Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi na nikwambie tu magari pamoja na fedha zinaendelea kushindaniwa kupitia PMBet, ambapo eneo la kujisajili kwa kweli ni www.pmbet.co.tz. Cha kufanya shilingi 500 yako tu unaingia moja kwa moja katika draw ya Royal Win Plus, ambapo kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail, ambapo ukiweka shilingi 500 yako ukispin basi moja kwa moja umeingia katika draw na unaweza kujishindia magari hayo. Lakini pia kuna Super Royal Sports, panga mkeka wako vizuri ili uweze kuingia katika draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5, lakini pia fedha kila mwishoni mwa wiki unaweza kupata kwa kupitia Super Royal Sports, ambapo washindi wanapatikana kwa wingi katika mchezo huo. Ni siku nzuri kabisa ya April 16, 2024 na kukaribisha katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi Bangla. Shilingi bilioni 3.19 zimetolewa na serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ili kuwasaidia wajasiriamali katika halmashauri 62 nchini. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa bungeni jijini Dodoma, na kuongeza kuwa hivi karibuni serikali itatoa mfumo utakaotumika kutoa mikopo ya asilimia 10 kwa vijana kutoka katika halmashauri zote nchini. Taarifa zaidi ya kutoka bungeni, huyo hapa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa akiwapa matumaini hayo ya asilimia 10 kwa vijana.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuwezesha vijana ili waweze kujiajiri, kushiriki kwenye shughuli za maendeleo na kuchangia pato la taifa. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, kiasi cha shilingi bilioni 3.19 kimeshatolewa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ambao zilitumika kutoa mikopo kwa ajili ya kuwezesha miradi 148 katika sekta za kilimo, viwanda na biashara katika halmashauri 62. Aidha, serikali imetoa mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi, kurasimisha na kuendeleza biashara kwa vijana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ofisi ya Rais TAMISEMI hivi karibuni itatoa taarifa ya mfumo utakaotumika kutoa mikopo ya asilimia 10 kutoka katika halmashauri zetu nchini ili wajasiriamali waweze kuendesha shughuli zao za kibiashara.